Shalom family. This is the Samueli Anthony Daudi. Ninakusalimu sana kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninatumaini yangu kwamba unaendelea vizuri na uko salama kabisa. Nia na makusudi ya kuwepo hapa ni kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu ambazo tunazungumzia kwa habari ya Yesu Kristo mwenyewe ambaye alikufa pale msalabani akafufuka kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tupate ondoleo la dhambi, ili tupate kumwabudu Mungu. Nia na kusudi la Yesu Kristo kufa msalabani ili kuturejesha pale Edeni ambapo mwanadamu wa kwanza alikuwa amefukuzwa. Shalom my family. God bless you. Mungu akubariki sana. Tukutane kwenye wakati ujao.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Umebarikiwa.
Jina la Bwana libarikiwe sana, mtu wa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala hatujadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye, wala hakumtambua. Ni kitabu kizuri cha Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Tunakwenda kujifunza somo zuri ambalo linakwenda kwa jina ambalo linaitwa Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu. Unaweza kuandika hivyo, Yesu ni Mungu, Yesu Kristo ni Mungu. Lakini nakwenda kukupitisha katika maeneo machache kukuhakikishia jambo hilo, maanake wengi na theolojia nyingi zimeinuka kupingana na jambo hilo, theolojia nyingi zimeinuka, dini nyingi zimeinuka kupingana na jambo hilo. Lakini ukweli usiofahamika, ukweli uliojificha juu ya jambo hili ni kwamba Yesu ni Mungu, na kwa kuwa ni Mungu ana uweza kamili kamili kama Mungu. Pendo hili alilotupa Mungu, alilotupa Baba tuitwe wanawake. Pendo hili ni la ajabu sana kwa kumtoa mwanaye pekee. Tutasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, tutasoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, lakini pia tutasoma katika Yohana sura ya 14 na mstari wa 2. Tutamshukuru Mungu kabla tujaenda katika somo hili ambalo limezua utata sana katika theolojia kadha wa kadha, kulingana na muktadha wa watu na kulingana na muktadha wa mazingira pia. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya somo hilo, kisha tutaendelea. Asante Mtakatifu Mungu mwenye nguvu nyingi, libarikiwe liinuliwe jina lako kwa kuwa umekuwa mwaminifu sana katika siku ya leo. Baba, tunalitukuza na kuliinua jina lako kwa ajili ya huyu ambaye anakwenda kusikiliza kwa ufupi neno lako. Nalitukuza jina lako sana kwa ajili ya huyu ambaye umeweka aielewe na kufanyia mabadiliko katika jambo hili. Neema yako ikaachilie uponyaji kupitia somo hili, ikaachilie ushindi na uelewa wa kiasi cha juu kupitia somo hili katika jina la Yesu Kristo. Neema yako ikatupe kuelewa zaidi katika uwezesho wa Roho Mtakatifu. Nikiomba na kushukuru, amen. Yes, hallelujah. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, lakini na hakika upo tayari kwa ajili ya kusikiliza kweli hii inayosema Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya semina yetu. Kwa hiyo inakwenda kwa jina hilo, Yesu Kristo ni Mungu, lakini nitakupitisha katika maeneo machache kisha kwa siku ya leo tutahitimisha. Kama nilivyotangulia mwanzoni, watu wengi wameibuka na kusema mambo yao mengi, theolojia zao nyingi, uelewa wao tofauti tofauti, ya kwamba Yesu Kristo si Mungu, ni mtoto wa Mungu. Wengine wameibuka na kusema kwamba Mungu ana watoto wengi, lakini mtoto mmoja wapo ni Yesu Kristo. Lakini pia wengine wameibuka na kusema Yesu ni mwana, Yesu hawezi akawa Mungu kwa sababu amezaliwa kupitia tumbo la mwanamke duniani. Yesu, mtu Mungu gani amezaliwa? Watu wengi wameibuka na kusema vitu tofauti tofauti. Lakini siku ya leo nitakwenda kukupitisha baadhi ya maeneo ambayo utakwenda kuelewa kwa kiasi fulani. Lakini pia nitakualika kwa mwendelezo wa masomo haya wiki nzima, siku hizi tano tutakuwa tuna mwendelezo wa somo hili.
Katika akaunti hii yetu ya VMG MG Studio. Endelea kutufuatilia, lakini kama unatufuatilia mara ya kwanza unaweza sasa ukasubscribe, ukalike, ukacomment na kushare video hii mtandaoni. Mungu akubariki sana. Tutakwenda moja kwa moja katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Ni neno ambalo limezoeleka sana. Famous word on worldwide. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, sio wa pekee, akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunakuja sasa kuuliza, mwanawe wa pekee ni nani? Wengi wameshout kwenye Biblia, wamesema Biblia imekosea hapa, itakiwa iandike mwanae wa pekee. Wengine wamesema mambo kadha wa kadha kulingana na kifungu hiki. Wengi wameibua kuleta theolojia tofauti tofauti kulingana na dini zao. Lakini nakuhakikishia ndugu yangu, Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima, na mtu haendi mbinguni kwa Baba bila njia hiyo. Kwa ukishindwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakosa njia, unakosa access, unakosa daraja ya kuvushwa kwenda mbinguni, kwa sababu yeye ndiye alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote kuwakomboa kupitia kazi ya msalaba. Ndiyo maana Biblia inasema aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa wapo watu ambao wamegoma kumwamini, wameshapotea, na wapo watu ambao wamekaza roho zao, wamegoma kusapoti kwamba Yesu Kristo ni Mungu, wamegoma kuamini juu ya Yesu Kristo ni Mungu, wameibua theolojia zao, wamepingana na neno la Mungu, wamesema neno la Mungu limekosewa kwa namna moja ama nyingine, wamemkosea Mungu pia kupitia kauli zao, wameikosa njia ya kweli na uzima kuelekea mbinguni, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye njia ya kweli na uzima. Tena katika kitabu cha Yohana hicho sura ya kwanza nikupitisha ili uelewe kwa undani zaidi pia. Katika watumishi wengi walioandika vitabu na waandishi wengi wa vitabu, mwandishi wa kitabu hiki cha Yohana, Yohana mwenyewe kama ilivyoandikwa, aliandika kwa kusudio kubwa la kuwaelewesha watu kwamba Yesu sio tu mtu wa kawaida, Yesu sio tu mfalme wa wafalme, Yesu sio tu kuhani, Yesu sio tu mwalimu, Yesu sio tu nabii, bali Yesu ni Mungu. Katika yote aliyoyatenda kwenye kitabu hiki, miujiza 7 iliyotendwa kwenye kitabu hiki cha Yohana inadhihirisha kazi kuu 7 za Mungu, inadhihirisha ukamilifu wa Mungu, inadhihirisha ukamilifu wa Yesu kama Mungu. Lakini nitakupitisha maeneo kadha wa kadha, lakini miujiza hiyo tutaendelea nayo kwa siku nyingine Mungu akipenda. Miujiza 7 ambayo inadhihirisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu na Mwokozi wa maisha yetu, sio tu mwalimu, sio tu nabii na sio tu mfalme wa wafalme kama wengi wa Wayahudi walivyokuwa wanasema hapo kabla. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Wala pasipo huyu neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo huyu nani? Neno. Lakini huyu neno ni nani? Na kupeleka sasa katika Yohana hiyo hiyo sura ya 17, Yohana sura ya 17, tukaangalia huyo neno ni nani sasa. Watu wengi wamechanganya hapo, wanasema tu neno ni neno. Tukaeleweshana hapo katika Yohana 17 na mstari, Yohana 17 mstari wa 5. Ukaone sasa huyo neno ni nani anazungumziwa katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema hivi: na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule uliokuwa nao kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Hujanielewa najua. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 17, ni flow ambayo inaelezea maombi ya Yesu Kristo, ambao wengi wamesema ni nabii tu wa kawaida, lakini wengi pia wamesema tu ni huyo ni Nabii Isa, wengine wanamuita, wengine wanasema mtoto wa Maria. Lakini nataka nikuhakikishie, Yesu sio tu mtoto wa Maria, Yesu sio nabii tu, Yesu sio mwalimu tu, lakini yeye ni Mungu kamili kamili. Biblia katika Yohana sura ya kwanza tumesoma neno aliyekuwepo kabla ya ulimwengu kuwapo, kabla ya ulimwengu kuumbwa.
Lakini pia katika Yohana 17 anapoorodhesha maombi yake, anapowasilisha maombi yake katikati ya kuelekea kwenye kazi ya msalaba, anapoombea wanafunzi akasemaje? Akasema hivi, na uzima ule, tuanzie mstari wa 3, na uzima ule ulionipa kwa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Yeye sasa aliyemtuma, kwa sababu na yeye ni Mungu. Mimi nimekutukuza duniani hali nimeimaliza kazi ulionipa niifanye, kama tulivyosoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza, lakini pia Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kazi aliyopewa aifanye yeye kama Mungu, aliagizwa katika hali ya mwili kuzaliwa kupitia uwezesho wa Roho Mtakatifu kupitia Bikira Mariamu. Sasa anasema hivi, na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe, mstari wa 5 17, Yohana 17, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwapo. Na sasa wamejua jina lako nimewadhihirishia wale watu wote ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Katika Yohana sura ya kwanza anadhihirika kwamba yeye neno aliyekuwepo tangu mwanzo ndio huyu Yesu Kristo. Automatic unaona, ukiconnect dot hizo mbili unajua kabisa kwamba Yesu Kristo ndio neno ambaye anaelezewa katika Yohana sura ya kwanza. Yesu Kristo ndio neno. Lakini huyo neno ambaye amedhihirishwa katika Yohana sura ya kwanza alikuwepo kabla misingi ya dunia kuumbwa, alikuwepo kabla ya ulimwengu kuwapo, na alikaa kwa ukamilifu wake kufanya vitu vyote vilivyofanyika kupitia yeye. Kwa nini neno asiwe Mungu wakati tunaamini kwamba Mungu ndiye muumbaji wa ulimwengu? Mungu ndiye muumbaji wa ulimwengu. Sikiliza sasa. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini pia Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu Kristo ni Mungu katika nafsi, ni Mungu katika nafsi ya mwana, yani ni Mungu katika nafsi ya pili, nafsi ya pili, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu yupo, lakini bado kuna watu hawamuelewi. Mungu Baba pia yupo, lakini pia ambayo imeibua gumzo sana kwa baadhi ya dini na baadhi ya theolojia ni Mungu Mwana. Umeshindwa kumuelewa katika ukamilifu wake kwamba yeye pia ni Mungu na yeye pia anatenda kazi kwa ukamilifu kulingana na wakati ambao alikuwepo duniani. Alikuwa ni source ya ukombozi, aliachilia ukombozi kupitia damu yake, wote tumeokolewa katika kazi ya msalaba. Lakini sasa huyo sasa aliyekuwa neno na hata saizi anaishi, katika Ufunuo anasemwa yeye ni Alfa na Omega, mwanzo pia mwisho. Alikuwepo, yupo na atakuwepo, na kazi zake ni za milele, utukufu wake ni wa milele. Maisha nenda, maisha rudi, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama. Ndio maana watu wetu wa zamani na babu zetu wakaimba, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Huyo neno ni nani? Ndio huyu sasa ambaye hajawahi kupita tangu asili, tangu misingi ya dunia alikuwepo, na katika kazi ya uumbaji alidhihirika, alitenda kazi, aliwajibika kupitia vyote vilivyoumbwa, yeye alihusika. Yesu asifiwe sana. Nalibariki jina lake sana kwa sababu yeye ndiye mwokozi wa maisha yetu, na Biblia na access yote amepewa yeye katika ulimwengu huu. Kwa kuwa Biblia imeandika, ombeni lote mtakalo nanyi mtatendewa. Lakini muombaje? Lolote mtakaloomba kwa imani itakuwa leo. Lakini mtaombaje? Lakini ombeni yote duniani na mbinguni, jina lililopewa mamlaka katikati ya kuomba, katikati ya kuondoa pepo, katikati ya kukemea, katikati ya kila namna, ufunguzi wa kila namna, jina la Yesu Kristo. Jina hilo lipitalo majina yote duniani na mbinguni. Kila goti na lipigwe kwa jina hilo. Mapepo, majini, mapepo wakuu wa giza, wakuu wa maanga kadha wa kadha wanalielewa na kuliogopa jina hilo. Kama unabisha na kukataa kwamba Yesu sio Mungu, ipo practical evaluation, ipo practical Practical proof. Nitaileta hiyo siku ya kesho, uhakika kwamba Yesu ni Mungu kupitia tafiti zinazoonyesha kwamba Yesu ni Mungu. Kwa sababu gani Yesu ni Mungu? Kwa sababu gani Yesu ni Mungu? Yesu Kristo ni Mungu. Nitazileta hizo siku ya kesho. Endelea kutufuatilia katika chaneli hii ya MG Studio. Lakini kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, jitahidi uendelee kufuatilia, comment, like, share video hii kwa ndugu jamaa na rafiki, ili tutakapoachilia video zingine mtandaoni ukazipate kwa wakati uliokusudia na unapoingia katika mitandao ya kijamii. Tupo TikTok, tupo YouTube. Kwa neema ya Mungu tunaendelea huko kuachilia video kadha wa kadha. Endelea kutufuatilia katika chaneli hii na Mungu akubariki sana. Lakini nitahitimisha katika neno linalopatikana katika Yohana sura ya 14 na mstari wa pili. Yohana sura ya 14 na mstari wa pili. Biblia yangu inaniambia hivi: nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Nami niendako mwaijua njia. Yesu anaahidi, anatoa ahadi, anaenda nyumbani mwa Baba yake. Mna makao mengi sana, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Makao ni mengi sana nyumbani mwa Baba, makao ni mengi sana. Wengi tumekalili katika neno hili kwamba makao, Yesu ameenda kutuandalia makao. Yesu hajaenda kutuandalia makao, ameenda kutuandalia mahali. Na lakini pia katika hayo yote, mahali ni sehemu gani? Ni zaidi ya makao, ni sehemu takatifu, ni sehemu nzuri, ni sehemu yenye ubora kwa ukamilifu zaidi ya makao. Makao ni mengi, lakini mimi naenda kuandalia mahali. Wasingalikuwepo ningaliwaambia. Yeye anaenda kutuandalia nini? Mahali. Changamka, okoka, mkiri Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kisha kusudia kwenda mbinguni, kisha kusudia kuambatana pamoja katika safari ya mbinguni. Mungu akubariki sana, nikutakia wasaa mwema. Lakini utakapo tamani kuendesha sala ya toba, kufuatisha sala ya toba, utanitafuta katika mawasiliano haya. Unaweza ukaandika mawasiliano haya 07 52 29 17 53. Jina ni Adili Mwalimu Adili Meshack Mendamenda. Nitarudia kwa ambaye umechelewa kuiandika 07 52 29 17 53.